Ipumue.
Hivyo ndo journey imekuwa ngori. Bro, ijakuwa rahisi. Si wewe umekuwa ukiona.
Yeah, but unajua sahii nakujia, sikujii kama ati Arif, nakujia kama fan mwenye nakuona kwa online. Unajua fan mwenye anakuona online bro, sijui nani ameabductiwa, unapigia best yako anatoka ile kota nakuja na kushoot haraka haraka.
Okay.
Kama ni game ya Chelsea, like uko hands on hiyo design, uko chap chap. So unajua uko so hands on.
Do you plan it? Like how does it work?
Okay, so number one, lazima tu kuwe na creativity. Juu unaweza kuwa na idea lakini hujui kuimplement. So hii ni God given. Honestly, huwezi amka ukuwe content creator. Kuna wenye au try but inaishanga mapema.
Yeah.
Like so number one, first of all ni God. Manze, lazima tu God ukuwe tu umemweka hapa.
What's up? What's up? What's good?
Wagwan.
What's up? Nimekumiss Jonito. Leo tuko na the baddest, the funniest, the wildest, the one that is always ready, the cartoonist.
Yeah. The cartoonist. Zote zote, the dancer.
Hangojangi, anapanga tu hivi, anakashajua. When anything happens, drop.
Ndani.
Anaitwa the one, the only Kamakia.
Yeah. Hey, dance bro.
Tufanye ile stingo yako.
Ile stingo.
Tulieni. Kama nimesema kama nafanya tunafanya sisi wote.
Tufanye.
Tufanye basi.
Tufanye.
3
2
2, 1.
2 1 20.
1. Hello.
Ai, huyu afanya. Unatupima, si ndio? Huyu anatupima. Hii ni sawa. Hiyo wacha maliza kucheka. Hiyo intro ni refu though. Yeah.
Oh my God.
Leo tuko na Kamakia in the building.
Anyway, yeah. Wagwan.
Tena unafaa ku replay your part mara mbili.
Ngoja nafaa kuangalia direct, si ndio?
Yeah, unaweza angalia
Ama
Yoyote, kamera 69, kamera 67.
ukitaka kunini? Kuna 70 69 yenye tu unadai.
Yanafaa.
So 69 ni gani?
But ukitaka kufocus ile.
E.
69.
Yes.
So like some mnaongeanga hivi ama like some mnaangaliananga?
Ukitaka kufocus, maybe utaka
Oh.
Atuangaliange kamera,
Okay.
kuaddress kitu fulani kwa
si uongea tu.
Sawa, sawa.
msee. Si bro.
Nataka kusema Messi ako chini na hata shinda World Cup naangalia hivi.
Labda
Si ndio?
Oh, where City Messi?
wewe ni wa Ronaldo.
Manze nimesupport kila team isipokuwa Argentina, man. Ai, man.
No, nashinda tu akipenya. Fucking hell.
Sasa na sijui, hey, man.
Today I'm supporting Mexico. Today I'm supporting England.
Lakini mimi nilikuwa nyuma ya Portugal. Juu ya manze, so Roro, by the way ni wa Man U.
Yeah.
How comes una support Argentina?
Yeah, lakini mimi na first of all, before nianze kujitetea na mambo ya Messi, kuna fan sugu sana wa Zoza alikuwa ameenda World Cup akaniletea hizi.
Ehe. Ehe. Hapo sawa.
Akungoja iishe.
Hapo sawa.
Alikuwa amelipia games 5 sasa. Okay, unajua inaenda ikiwa expensive.
Oh yeah.
But shout out to you.
Oh, okay. Okay.
Yeah, yes.
The more inaenda finals inaenda ikiwa okay.
Yeah. Aliniletea scarf,
Oh, shout out to whoever.
fan ID na
Well,
Ni dem ama ni boy?
lapel. Of course ni family friend. Says
Oh.
Date mama boy.
Dem ama boy?
the other gender.
Oh, so
Female.
Trans.
Female.
Okay. Lazima ingekuwa tu dem. Okay.
Ah, si ni mdem anapenda ball tu.
Oh,
Oh, ni sawa.
that's nice.
Hiyo hata hatujakuuliza hiyo yote. Taka anapenda tennis, si ni sawa? Ama
But anyway, shout out to you.
Oh yeah, that's nice. Shout out to her.
That's nice by the way. Manze jo, huwa anakupenda.
Maze.
Anapenda Zoza.
Anapenda. Mbona kuletea huyu?
Anapenda
Sijui
Kama anapenda Zoza.
Jonito wa Zoza.
sports.
Mnafaa kuanza by the
Oh, okay.
Ni sports.
way. Venye mnakuwa mmepata
Mnakuwa ngapi kwa sports?
Sports tunahonga na Kiragu.
mademu.
Ehe.
Na Kirago amepata nini?
Lakini ameleta moja, si ndio?
Gotcha, bitch.
Si hivyo, ni juu pia TikTok alinyiwa nini, tungeenda na Kirago maybe angeleta mbili.
Oh, okay.
Juu alituona na hiyo nini ya TikTok.
Ah, mi naelewa, bro.
Tungeenda na Kirago, niko for sure angeleta mbili.
Kweli.
Juu aliangalia hiyo picha.
Ah, mi nakuelewa, bro.
Nashukuru. Thanks.
Sawa.
Thanks, Superman.
Wazi.
But tulikuwa asante sana. Acha tuingie serious business.
Serious business.
Yes. Ati ulikuwa una support nani?
Wa! Jani yangu ya ka kuna msemo umia by the way ni mimi. Okay, nilikuwa support France though na tulifika semis.
Ulikapewa hadi endorsement.
Mazee juu hapo.
Yaani ulipata endorsement juu ya kuhate watch. How do you feel?
Lakini France, the game walicheza ilikuwanga chini.
Man, sasa hiyo game sasa walichezaje, man?
Ulikuwa na watch hizi games, Sony?
Eh.
Ulikuwa na watch?
Eh.
Ulikuwa una support team gani? Like from the word go?
France. From the word go. Yeah, Ronaldo alikuwa tena.
Portugal.
Portugal, yeah.
Yeah, hata mimi nilikuwa Portugal though. Wewe ulikuwa gani from the word go?
Roro any day. CR7 Buddha.
Master.
Argentina, walai.
Ilikuwa from the word go lilishasema Spain, Argentina, but Argentina Messi, but ilikuwa Spain.
From the word go.
Okay.
Like tambo.
Mi ilikuwanga Portugal na France na wote huko
Hata mimi nilikuwa Portugal na France.
Kwanza last week liliingililiwa hapa peke yangu hapa, oh Argentina, oh sijui nani.
But to be fair though, hizo game zingine zote zilikuwa rigged za Argentina. Ni hii ya mwisho tu wenye walicheza.
Okay, Argentina kumekuwa na some
Eh. And my question.
Unajua hata mimi ningekuwa na hate watch pia ile ya Croatia pia.
no.
Portugal kuna venye ilibebwa, siwezi, ni kitu nakubali tu. But Portugal wangefanya kazi yao, Messi, Argentina ifanye kazi yao, script ilikuwa patane quarters ikuwe one of the most watched game. But sasa one showed up, mwingine hakushow up.
Yeah. Mwingine mi lakini venye Mendes alitolewa nilijua tu. That's it, man.
Hey, mwenye aliwasaidia hii game ni Fernandes. God damn, huyu mse aliingia all of a sudden.
Ile mawe
He's good, he's good.
Lakini sawa, sawa. Tuachane na ball.
Anyway, mi niko na swali. Oh, your last year ball.
Okay.
Mbona una support Argentina na wanakuanga racist?
Messi. Naangalia the football aspect of everything.
Si pia ni mracist.
Unaona venye nyinyi mlikuwa mna support England na walitucolonize na wakatuua na wakaua hadi Dedan Kimathi, ndo legend mwingine
Yeah.
Bro, mbona nani point?
amekuwa reincarnated.
Bro, mi niko alive. Mbona nani point?
Asiwe ni reincarnated version.
Oh.
Okay, sawa, okay. Wow. I hope Odem alikupa hizo vitu unasikia venye unaongea sahii.
Na Field Marshal Chucks.
Nini si uko na jezi? Si ndo nasema venye mlikuwa mna support, kwa nini mna support colonialist?
Kila mtu support tu watu wao wabaya.
Yes. So, ukitoa hizo vitu zingine una focus tu na mpira, uko tu sawa.
But though ulikuwa na support pia South Africa. Si uko na jezi ya South Africa?
Ah, si hapana. Sikuwa na support ni Kirago.
Na walienda kuchunga duka.
Huyu msee
Tukirun down the tapes.
Oh,
huyu
Tukirun down the tapes.
by the way, you are very suspicious.
namuona vizuri sana huyu.
You're moving suspiciously.
Tukirun down the tapes. Hata niko na real nani akisema na support SA Kirags.
Nani?
Mimi sikuwa na support SA ati hiyo design.
Ulikuwa support nani?
Africa silishasema Senegal.
Okay.
Yes.
Yeah, Senegal.
Yeah, fair enough, fair enough.
Yeah.
Kuna reels za kuback this.
Kwani Voodoo haikuwork? Anyway. Aya.
Udu iliishi hapo man.
By the way, tukimalizia story za ball, ESO to Harambee Starlets under 17 wamequalify the World Cup.
Oh.
Come on.
What's wrong?
But then nataka
It's the second time.
Good stuff, good stuff.
kulearn nini female sports, female football, like female.
Niliwatumia link kwa group mu apply for accreditation, mkaona.
Sasa.
Kwani like Zoza ikiaccreditiwa si like everyone ameaccreditiwa hapa?
Sasa tag, as in lazima tag ni kila msee akiapply ndio utapata tag.
Oh, tag ni moja. Oh. Okay. So criteria ya kuchukuliwa ni?
But
Hakuna, si kuwe tu credible tu. Mkue like isikue we si journalists. Unajua kuna msee tu anaweza kuwa anafanya tu hivyo for the sake ama ako na personal intentions.
Oh, okay, so okay, criteria ni like
so criteria ni
Just apply normally.
oh, hivyo tu, so wanaweza chukua anyone.
Yeah, bora.
Oh, okay.
na unaweza nyima anyone as well.
Yeah.
Okay.
Damn.
But sasa lazima watafanya tu hiyo background check waone.
Then sasa ndo waone nini unadu. Oh, no, makes sense.
Yes.
Oh.
So like una apply na kuweka social media platforms nini hapo ndo like kwa na background check kama tu.
Same as CAF pia. Unaweka tu majina zako nini. For CAF lazima uweke hizo stuff. But for FKF si lazima. Unaweka tu details zako maybe na media house.
Okay.
Sasa unaona hapo kupatia media house kama unaweka freelance, unaweka jina kani Zoza Sports hivyo. Ama mwingine ataka SGA.
Sasa uko na bahati wote ingia zote. Juu ya Zoza podcast.
For nini? For AFCON.
Ama FK.
AFCON, FKF.
Si hata last season, si hata niko na accreditation pale. Tumekuwa tukiapply hizi stuff.
Mimi mtu akinisaidia like understand vile kunaenda.
Sasa unajua the first take ingekuwa ile link niliwatumia ungeapply tu.
Fine.
Ndio hata ikitoka, si unajaza ni kama kujaza details tu zako.
Sana apply na sijui kunaenda aje. Unadhani naweza enda ni watch World Cup na sijui kunaenda aje hapo katikati?
Ni kujaza tu details, ni personal details zako utajaza ndio upate accredit, upate stuff kaa hii. Ukishapata kitu kaa hii, anytime unataka kwenda coach game haulipi.
Anytime.
Si ndio maana niliwatumia. Yeah, anytime unataka kwenda coach game.
So like any game.
Sasa ulikuwa unatutumia tu link.
Any game, FKF game.
Ah.
Any game Niliwaambia si mzee.
Ulitutumia tu link ukaambiwa applyini mkijisikia.
So hii sasa yako ni kama accreditation ya like ya hii building.
Oh, yeah.
Sasa ukitaka kwenda choo, sasa unaingia kitchen.
Hii sasa ni ya World Cup.
Oh.
Wachana na hii usiguze.
Oh.
Hii ni kama Murima.
Sasa bado huwezi ingia nayo next time.
Sasa so unaivalia, mbona unaivalia huku?
Eh.
Ni SUV.
Okay. Sawa. Bado hii uliletewa?
Si zilikuja zote.
This nigga is a hater.
Oh, okay. Sawa. Hey, manzee huo msejo.
Hey.
Hey. Ni fam.
Hai.
Ni fam. Ni fam.
Oh, family friend. Pia mimi nataka family friend kama huyo.
Asipia ni family friends. Ulinisaidia na jezi.
Lakini mimi sikupendi hivyo bro.
Si ulinisaidia na jezi.
Sasa what a divert story.
Si ulinisaidia na jezi bro.
Kweli.
Na nini nini.
Walikusaidia alafu ukarudisha.
Alinisaidia. Sijarudisha.
God damn.
But hiyo jezi ni kali, si ndio?
Ni kali, ni kali.
At least tutasema I was there for you.
Na mbona mkuniita hiyo mkiwatch by the way World Cup? Kwanga wachoyo.
Ile ya
Ya East West.
ni kuitwa.
Si hata mimi ningeitika mkingeniita.
Kuna njia wanatumia kuita wasee.
Ama kuitika ni ya
Lazima
lazima nifike bei.
mbona unacheka Jonito sana?
Maliza.
Siwezi explain sasa.
Ati lazima?
Mbona iko na tu criteria ndo nakushow.
What's the criteria?
And what's the criteria?
Where criteria unatumia? No, I think mi yangu ni different na mi yangu tulia, mi yangu ni different na
Hebu sema yako, sema yako tusikie.
Sema tu yako.
huyu.
Sema yako.
Oh, number, okay, mi yangu ni different tu. Yangu iko na complications mob.
Asante kwa difference.
Na for the others.
Nani?
Yako ndo rahisi, yako ndo unaweza mshow.
O yako ni
Yangu iko na mambo mob.
Oh. Oh, I get it, I get it.
mi lilitagiwa tu na kina Samiro. Walinicall tu wakani, bro, unaweza kaa mi staff hivyo.
Na mimi huwezi niambia, hey bro.
Sasa siko na namba ya Samiro. Si ni yeye
You can mister. Ningekuja ku hate watch.
ni yeye alinicall. Ni simu tu.
Mwirigi alisema hata hamjui kuongea.
Ati alisema hata?
Hajui kuongea Spanish. Si uko hiyo game? Si ulikuwa hiyo game?
Nilikuwa hiyo game.
But
Alikuwa funny as fuck.
maybe lakini AFCON utawatch. Utawatch sasa like, sasa unaona AFCON, Zoza sahii nishakwambia mapema iko approved.
AFCON itakuwa fun by the way.
Ndo mwenye amepita mbele ya watu ndo kuna witness.
Hii mambo ati sijui sijaimwambia.
Ati sijui,
So, ni approved
Sawa.
By the way, pia mimi nadai.
media channel next year.
AFCON ni lini?
Pia mimi nadai.
Sitaniona tu kando.
Oh, ndo maana makabro zinatengenezwa hivyo tao.
Sawa.
Makes a lot of sense.
Kila si unajua mse lazima asafishe rada.
Nimeshangaa all of a sudden the corrupt has been helpful.
Lazima iwork.
Lazima iwa kumbe.
By the way, Oh, nimecheki tulikuwa united as a country juzi juzi tu.
Anyway, oh.
Unajua hii ngoma fulani ya wazee wazee. Sheri na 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 na.
Nataka ng'ombe.
Unajua ngoma?
Bado sijashikanisha, mnasema nini?
Tulikuwa united as a country
Kuna leakage ili happen.
last week.
Tumekuwa united for so many times, like hii ya nini ya juzi ya remembrance.
But hii specific ya Gabriel Jesus.
Oh, ya nani?
Gabriel Jesus ama Gabriel Martinelli.
Jesus is wild.
Gabriel Jesus.
But okay,
Yo watch yako ni safi.
mbona mse anini?
Cheki.
Mbona mse aleak? Si kama umetumiwa sukae nayo. Shida unataka kuonyesha watu wengine, si naweza watumia watu wengine pia. Si relax, kila mtu ako na chance yake.
Labda tu niko sana tu. Unajua tu uko sana huko nje.
No publicity is bad publicity.
Sasa, absolutely, because she gained a lot.
All publicity is good publicity. I gain vibaya
Ama hata unaweza pata
Mbaya.
sana.
ama maybe unaweza pata alifanya hivyo.
So I don't think alifanya akitaka kama akijua. I just think mwenye alitumia ndo alim betray.
Apparently, it was someone's wife that found them in the nigger's phone.
Wacha ufala.
Yes.
Apparently, that's the story.
Si, ni hivyo, nilichekia hivyo ex, yeah.
Walai.
So, oh, madam ndo akaspla.
Akajama akasema pedi yagu.
Okay.
Okay.
Wow.
Tatupende sisi yote.
Crazy. So ni msee alikuwa na wife. Oh wow.
There's so much in this shit.
But ni kweli, but unajua ni it's high time to normalize basi stuff hufanyika. Juu just to, no nasema 2 weeks ago si bado ile stuff, wasenye walikuwa Malindi, ile couple fulani wakijimarket, walitumia opportunity kujimarket.
But ni normal.
But si hao wase wanapiga hiyo shughuli.
Si ndo nasema, si wao walitumia shughuli kujimarket.
Yeah, alitumia, yeah.
Couple which one?
Kuona ma video zingine tutakuonyesha.
Talk show.
Ule mwenye alikuwa na dance Diabs bure.
Yes.
Ah, ilikuwa couple, mimi niliona tu dem.
Dem, oh boys as in oko mboka.
Oh, cameraman.
Apparently like au piga hiyo shughuli kimoja.
Oh, piga hiyo shughuli kimoja. Ni duo.
Ah.
Mi hata ni Jonito alikuwa anani show.
Hey, you're the master.
Jonito manze anakuwaga like hata zikitoka yo tumia notification.
Mi hata
We.
nilienda, niliziona kwa hiyo watch party yao.
Subscribe.
Ati?
Eh?
Eh?
Ati?
Hata wanajifanya anajua.
Hadi anajua mama za
Ni
Ni mna
bibi.
vibaya tu.
Ati sijui ni bibi ya nani ya nani.
Ati bibi sio.
Sasa si niko online, si nitapata hizi story.
Sasa
So uko online lakini hii haujui.
Siko Telegram na siko Twitter, sijaona. Ni story tu najua.
anatuingiza.
Anatuingiza huyu.
No, no, no.
Subjectively online.
But it's high time to accept tu hii kitu ni kama 285 ya msee.
But ni it has been for so long.
Yeah, ni ukweli though.
Ni wasee tu wanajifanya moral prefects. Akawe uza, uza and succeed.
Like ifanye
Usiuze alafu fail.
Wewe acha kuadvise watu vibaya.
Ai.
Wewe unaweza uza?
Simuuza muratina.
so unaitanga hivyo?
And
Jonito, wewe unaweza uza?
Hapa.
naweza piga hizo nudes za ratish.
Si, ndo nasema, unajua, mi nasema kama ni umeamua kwenda hiyo njia, go, enda yote, go
And succeed. Yes.
Go all in, manze
in.
And succeed.
Pause.
Juki fail.
Tuma hadi malink useme manze nisukumie hii bro,
Oh my God.
Bye.
hii manze unaipiga na zeal.
Imagine una fail kuuza aje.
Hiyo career imagine kwa CV yako kuna failed career in that sector.
Aje. Hi, that must be heartbreaking.
But do you think
No one is buying your shit.
kama juzi tulikuwa tuna
Na create your content.
sorry. Tulikuwa tunaulizana like kama ingekuwa boy, do you think like huo msee ataendelea kupata brands?
Ingekuwa boy, ingekuwa different.
No, like based on kama yeye tu dem sahi, do you think ataendelea kupata brands?
Ai, kwani hamjaona huyo uncle mwingine?
Technically, acha brands, kuna brands zenye zitataka ku jump on that ship because of the numbers ameget. Na kuna of course zenye maybe ziko na hiyo zitataka kusafisha and everything zitamtoka. But kuna brands hazitambui PR ni PR.
What do you think?
Kama lingerie, ai, ingia biashara.
Matoys and everything.
Kama akina condoms, ingia biashara.
Na kama ingekuwa boys?
So unajua society iko in favor boy child.
So wangemtoka.
Ai, society haiko in favor aje na ninyi mnapatanga kila kitu. Kama hadi wa leo tunalipianga pads.
What?
Achana, sasa unaanza kuleta vitu
That is very
Kwenda.
vingi. Wacha kuenda.
Exactly. Kama if men, kama men wangekuanga na menstruate, oh my God.
Sasa Gabriel Jesus auze pads. Sasa umeswitch.
Kungekuwa na madawa, kungekuwa free.
Acha kuswitch.
Hakuna switching.
Tunaangalia brands. Angekuonyesha na diki yake ingekuwa hivyo.
Si kuna uncle alipatikana ni Batty Boy. Juzi juzi after tusha reunitiwa.
Nani?
Alikuwa na act kitambo.
Hata pia.
Acha kuact sijui, akaanza kuact a full. Lakini mtamute, sitaki kuchapwa.
Oh, walai.
Walai.
Alipanua diabs.
Unamjua?
Unajua.
Eh? Sijasikia.
Hey, okay.
See the gospel singer.
The actor.
The actor.
Oh. Ala.
Yeah.
Ye huwa hati.
Nani aje uko Hey, Joe. Hey.
Pia ni mlafi.
Bombo class.
Hey, hey.
I mean,
Crazy. But naje uko na 411 hizi zote hizi unazitwanga hizi vitu wapi?
Hiyo story bedheni nimejua sahi.
Bana jo.
TikTok. Kwani mnafanyanga nini TikTok?
But nimecheki vida fulani
Ni kumezea tu Messi. Unaenda na
nilicheki vida fulani akisema ati oh, kama mjifunzi forex sahii ni kama ile time fulani ancestors wenu
sasa unaona hapo
Oh.
walisahau kubuy mashamba and everything.
sasa unaona hiyo
Oh, backstory sana hiyo juu ya hiyo.
Ngoja, kwani kila mtu like history ya forex inakuwaga ukweli, ikwange like memes and skits and all, like ni ukweli ukweli?
Ah.
Okay.
Hey.
ni ukweli ukweli. I'm here to confirm.
Ni ukweli ukweli.
You're here to confirm.
I've met so many.
Independent witness.
Na we ni
Okay.
Ni mbaya.
mbaya. Ni mbaya hata wasiwezi expect, to be honest. But anyway, shughuli ni yao.
Hey, crazy. That's crazy though. Ah, shughuli ni yao though, maisha ni yao.
Diabs ni yao.
Yeah.
Hey.
Na venye nilikuwa nataka kujifunza forex.
I know a place you can go.
Ulikuwa ushaanza kuapproachiwa?
Like for ya ukweli ukweli, like trading and all.
Pia wanasema hivyo.
Ay, but sio hiyo design.
Ya ukweli uliza Vlad. Huyo pekee ndo naweza trust. Anafanyanga forex ya ukweli.
Pia anafanya forex ya ukweli.
Eh.
Mconfirm ni ukweli.
Sija confirm.
Oh, so
Yake haikuangi forex, inakuanga bots
iko
Eh.
za AI, hizi za AI. Sidhani inakuanga forex.
so also wako open about it.
Ndo nasema yake venye najua inakuanga hizi bots za AI za wera.
Eh. Oh.
I mean, it all runs the same anyhow.
Safeguard, sijui safeguard and everything. Ai,
Yes, it does. I think.
Yeah, bots zinaingiliana wapi na forex?
Ndo nashangaa.
Sasa unaangalia tu left na right.
Unaona hii mi yenye najua yake na okay, venye najua hizo safeguard bots AI ish za kutranslate nini nini zinakupea hizo matasks, hizo stuff ndo naonanga hiyo za hadi kwa stories ama yeah.
Well, si kuna hiyo, but bado pia kuna forex. Yanaonyeshananga pia wase like trading zake and everything.
Oh,
Eh.
okay. Lakini nasikia
Ashai try kuwafunza, like ushaikuwa interested
mi niko sawa na kazi yenye nafanya.
na podcast? Oh, okay, sawa.
Ni nini bro?
Mi nimeuliza tu, mimi sina ubaya.
Mi sina ubaya.
Mi nimeuliza tu.
Si alikuwa si the last time tulirecord, the last time tulirecord na West tulikuwa pango.
By the way, sijakuwa nikimuona
Si hata si 4.
2024.
We tulikuwa tumechizi.
Si hata utupe hata props na tuinterrogate hapa.
Yeah.
Si hata unaona tumekupeleka kwa ma
Pole basi.
Sema pole pole.
Sorry. Naona manze hadi studio, manze studio hadi imekuwa bigi jo.
Grogorogi. Maze?
Light size napiga huku. Unajua ingine ilikuwa tu ina ka ring light.
Uski fan inaweza work.
Watu pale mbele.
Fan inaweza work tukibonga.
Nini?
Fan.
Fan.
Ai.
Iko?
Ah, si tuwekewe fan.
Iko huko nyuma.
Lakini saa kitu tu manze huku tu ni mwana ni ngori.
Ina work.
Huku guest akikuja jo, hakuna hata kuna kinywaji, hakuna hata
Ah, umekunywa. Ambia watu kweli wewe.
wewe achana na hiyo.
Huyu.
Achana na hiyo.
Ah, bado
Mimi sisemi hiyo bro.
SI unit bado ni ile ile ya 2024 na ya saa kinywaji ni ile ile.
Okay, ni sawa. Hapo ni 1-1.
Hapo.
Ah, kuna lakini kuna Nescafe.
1-1. 1.
Yeah, unaweza tengeneza coffee.
Nescafe.
Ni sawa, 1-1 ndo nimesema.
Yeah.
Eh.
Sawa. Sawa.
Unakauka tu huko alafu unatuwekelea.
Sawa.
Usilete njaa kwa content.
Nizilete chako. Nienda nikule nyumbani.
Tuone leo jioni, leo usiku.
Sawa, hakuna shida.
But kwani si mimi nilidhani manzee siku hizo ni millionaire bro. Hizi ma content unapiga za wapi za
Maze.
like ni crazy, si ati nadanganya.
Nakupata bro.
Ma brands skit umekuwa hadi donda, like unazipiga vinoma.
Nashukuru bro. Nangoja uland.
Si ndo nasema imekuwaje so far tangu 2024 hadi sahi?
Umegrow sana.
Umesikia hiyo kipumuo?
Yeah, sahi, yeah.
Kipumu.
Hivyo ndo jani imekuwa ngori. Bro, ijakuwa rahisi. Sio umekuwa ukiona.
Yeah, but unajua sahii nakujia, sikujii kama ati Arif, nakujia kama fan mwenye nakuona kwa online.
Okay.
Unajua fan mwenye anakuona online, bro, sijui nani ameabductiwa, unapigia best yako, anatoka ile kota anakuja na kushoot haraka haraka. Kama ni game ya Chelsea, like uko hands on hiyo design, uko chap chap. So unajua uko so hands on.
Do you plan it? Like how does it work?
Okay, so number one, lazima tu kuwe na creativity. Juu unaweza kuwa na idea lakini hujui kuimplement. So hii ni God given. Honestly, huwezi amka ukuwe content creator. Kuna wenye au try, but inaishanga mapema.
Yeah.
Like, so number one, first of all, ni God. Manze, lazima tu God ukuwe tu umemweka hapa.
Alafu saa after God usitu media train, bro.
That's number one. You see?
Unaongea ni kama uko media trained.
Ni God mazee, mi
Ni God.
Ati si God.
kama bila God.
But si ni ukweli though.
Sija ndo nasema after God is the next ones.
Alafu pia ishi hapo.
Sasa ndo naelekea hapo.
Ndo nakuon tu mapema, usitu media train hapa.
Oh, okay.
Ikae kama ati ni interview ya Mpasho.
Okay.
Script written.
Yes.
But saa hivyo ndo muanza though.
Aibo, sawa, malizia hapo
Sijakataa.
Okay, sawa.
ehe.
Malizia hapo after hapo.
Na ukuwe tu mcreative tu bro, mi sijui hiyo ukam. Mi naweza sema tu hiyo kuja.
Ngoja ukamaje, unakuwa tu umekaa hivi unaona bedhe kuna ufala naweza fanya.
Naweza ona kitu msee anadu niko like ndo hivi da, hivyo tu.
Na umekuwa hivyo ever since.
Ever since.
Sasa hiyo saa unaona
Ever since ukuwe Ruthi Mitu.
Ameanza story gani sasa? Wewe ameanza story gani sasa?
Ruthi. Sasa niliitanga Ruthi ile time, ile episode.
Ruthi.
Yaani chuo ingine ya uzito by the way, acha hivyo mnacheka bro.
Sijakataa.
Walikuwa wanakulanga nini for lunch?
Sijakataa. Ni venye tu ilikuwa ni venye
Tulikuwa tunakula hadi chapo bro.
Inaitwaje? Cap? Walikuwa wanakulanga zaitwaje hizi hii food fulani ya Wakamba wanapenda. Muthokoi.
Hiyo ni uongo.
Ai.
so ni alumnus.
Kwani wewe ulikuwa mode huko?
Nilikuwa Nembu.
Ulikuwa Nembu?
And you were saying?
Nembu siko Murang'a ama?
Ah.
Kwani Nembu iko?
Ruthimitu Nembu.
Walai, Nembu.
I saw you.
Yeah, so you guys
Oh.
Ukikula hapo nini mbembe.
Okay.
they find a room.
Ziba tatu kukula modhoko. Wewe wacha wewe.
Ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Ngoja, ulikuwa primary ama high school?
Hiyo ni uongo.
Ama zote?
High school.
Oh, primary ndo nilikuwa nakula hivyo.
You guys find a room, okay.
Unaona?
Yeah.
Wewe wacha.
Okay, alumnus from Ruthi.
Straight at Ruthi.
Unajua hata uko ulienda Starehe, uko ulienda Alliance, uko ulienda wapi?
But anyway, hata Alliance ina strike.
Si tuko na yeye tu hapa huyu.
Economy ni same tu, manze.
Kwani mimi nakataa?
Si tuko na yeye hapa ama?
Mimi si Alliance hata ina strike.
Kweli kweli kweli.
Kwani mi
Na si tuko na wewe hapa wewe mwenye unaingilia shule yangu. Eh? Juu huwezi sema jina, si tuko na wewe hapa.
singilili. Hiyo jina ni
Alikuwa gani?
Na huo alikuwa shule yenye wana strike kila wiki.
hiyo jina
Wa kila wiki.
Kwani si ulikuwa shule gani? Si useme. Si ulikuwa si alikuwa Thika.
Dheka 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 dheka.
Huo alikuwa Thika, anaruka fence anaingia hapo town.
ina strike kila wiki. So ni una change na Chano ndo alikuwa na strike kila wiki.
Hata nyinyi.
Si mimi sijai strike tangu ni
Sema wewe, wengine si walikuwa na strike.
azina hatujai walai.
Amje strike?
Manze.
Walai.
Zilibako.
No, ah, wa.
Nyinyi ndio kutia makarao.
Kwanza kuna fulani lilikuwa hadi iliniuma, lilikuwa msick, like niko home nasikia ati wase walijaribu kustrike time ya mocks.
Oh.
Wakashikiwa dom yenye lilikuwa sasa kuna msee alikuwa amelala kwa bed.
Ati alikuwa home.
Kuna msee alikuwa ameshikiwa hadi kwa bed yenye as in, unajua wase wakijaribu kupatana nini nini. Alishikiwa hapo kwa dom yetu.
Akienda kutoka.
Si kuna msee alijificha, si unajua bed yangu ilikuwa empty. Sasa aliingia akajifanya ni mimi, sasa wengine walishikwa.
Oi.
So mimi nakuja kuambiwa story baadaye.
Ulikuwa good boy.
But it's crazy how zilikuwa zina feel.
That's a good thing.
But anyway, hatuko hapo. Sasa unajua as an online fan, unaona kijana uko on mbaya,
Lazima ukuwe hivyo bro.
umesonga nini. Kwa hizo milestone nayo si jokes though.
Si jokes.
What
Ime take a lot bro.
Kwa
kind of milestones do you like face?
ground iko aje?
Like kukataliwa na brands ama
Kukataliwa na brands kweli naweza sema I think it's more of fight ya we mwenyewe more than the outside world.
oh, uje experience ya wow. Oh, okay. Oh,
Like
Elaborate.
okay, so kuna hii phrase inasemanga, will you rather be at peace with the world and be
a piece of the world.
Unaona media, unaona media, unaona media train.
at war with yourself, ama be at war with yourself and at peace with the world?
Unaona media train.
So some fights mob zinakuanga against myself, like niko like hiyo plus naitangwa aje,
Imposter syndrome. Ama
Comparison.
Ah.
Comparisons, unajua ni thief of joy, of course.
Thief of joy.
So sasa hiyo shit sasa ndo inakwanga, hiyo ndo inakwanga the biggest challenge, kwa sababu uko like, leo video yangu imeperform fiti, and then uko like 3 2 days unapata ai, maybe uko na vitu, unajua pia creators ni humans, so maybe kuna shit unapitia.
Yeah. Ama kuna creative block umeget.
Mi sinanga creative block mostly, inakwanga tu maybe kitu tu, because mi nikiwa siko fiti siwezi shoot.
Oh, hujaipata? Yeah.
So kitu hiyo nisaidia ni mi ukuwa nime pre-shoot videos, so hata kama sita shoot hiyo siku yenye siko fiti, ndapost ile video yenye nilisha.
Ah, so you bulk shoot.
Yeah, so mu bulk shoot most of the time. So ino inakwanga challenge. Challenge ikwangi ati brands ama wasee ama sijui creators, it's just me versus me.
It's you versus you person.
Yeah.
Una feeling ni kama, cause nilisikia kwa podcast ya JLM. Shout out to Brijo and Mary.
Shout out.
Manze jo, so true sana.
Ewa, tulikuanga nao hapa for 2 months ago ish, yeah.
I guess, yeah.
Yeah. So ulikuanga unasema kuna times juu ulikuanga na followers wengi. Hii ni staff creators wao hupitia. Unasema ulikuwa na followers wengi kuliko Rono na sijui nani mwingine ulisema. Then sahi namba zao na zako kuna venye kuna hiyo gap. So kuna venye unaji over criticize, unajipatanga unaji over criticize as a creator because unaji expect ungekuwa that level.
Well, when it comes to that, si Rono, but ni Flaqo.
Oh, Flaqo.
Kuna nikianza sana sana hiyo time.
Yeah.
But at the same time mi ukam na naona, unajua most times una comparingi hadi unasahau mahali umetoka. So sasa hiyo ndo inakwanga ubaya, cause pia mi niko na progress yangu, kila mtu ako na progress yako, na journey zetu ni different.
Yeah.
So mi siwezi angalia journey ya mse mwingine niko like, umse amegrow faster than me, ama mi na grow slower than them, so maybe I'm doing less. Nakwanga tu like, hiyo ni time yao imefika, bro, wacha
Ah, cool.
How about it?
light shine kwao manze. Mi as long as siko, unajua, as long as you're moving, hauko constantly like just stagnant.
Stagnant.
As long as unafanya kitu, hata kama we feel your impact, bro, we uko sawa. We kama unafanya so yako, hiyo ni yako na uko fiti. So mi sinanga hiyo, like mi hata mi club mi bro, mi oversupport wase vi deadly sana, wase wenye u come up, cause like Butita alisema keki si bigi, keki ni mob, kila mse anaweza dishi kwa industry.
Facts. Yeah.
Yeah, so yeah, nakwanga tu like kila mse ako
That's a bar.
Nice.
na chance yake, kila mse ako na light yake, kila mse time yake ikifika atashine. So yeah,
Yeah.
Slow motion is better than no motion.
ndo hiyo sasa.
Absolutely.
Major.
Zoza mlikuwa wapi 2024? Sahii mko wapi sahii?
Maze.
You get?
Exactly.
Maze.
Yeah.
Absolutely.
Ni pods ngapi zimekaa mziki dos? Ni pods ngapi mlipata? Pods ngapi? Ngapi? Ngapi mlianza nazo na bado like mko tu fiti bado?
Yeah.
Wewe umeanzisha tena sportscast ingine. Like bro, progress ni progress no matter the intensity ama ndasema nini?
The speed.
The impact ama yeah.
The speed, yeah.
Yeah.
Oh, unataka kwanza pod ingine umeanza kuwa motivational.
Na ni Zoza motivation.
Yes.
Wewe.
But sana ndakuwa solo.
Tuzoze to the heart.
Yeah, mimi na I don't know.
Wa. Si hatuwezi motivate watu.
'Cause anyia mwezi.
Bombocrat.
Agan lakini though.
You na Vlad. Vlad atawa watu moyo.
I mean a Vlad, at least mi na Vlad jo.
Labda
Vlad ako na do hapo, mi niko na motivation.
Stay guided.
Oh. Okay, so unamaanisha
Oh, Vlad ako na moti.
Wewe uko na moti?
mimi niko na do.
Uko na scarf. Uko na scarf. Na accreditation ya AFCON.
Yangu si monetary. Unaget?
Oh, yako ni yako ni
Unanielewa?
Yako ni
Ndo namaanisha
yako ni
yako
siwezi ji section na monetary, unaget?
Okay.
Kuna vitu zi compound.
unaweza section now.
Oh.
Zi compound huko mbele mbele.
Oh.
Investments zenye tuna make,
Ni compound interest.
Wow.
investments tuna make si ati lazima nionyeshane kitu yenye unaona.
Okay.
By the way guys, ndo ni explain hivyo hii mambo ya kuchongolewa chongolewa sijui ati yo Jonito akatashina akisoma.
Ah,
Mambo ya masomo sasa nimekula pause.
pause ama umemaliza?
Jamaa amegraduate.
Nimemaliza.
Congrats man, G.
Wewe.
Congrats, congrats man.
Acha nivaite.
So proud of you.
Hey, umegraduate the School of World Cup.
Bwana Duva, Eh?
Wewe unajua venye alikuwa anaingililiwa hapa bro. Hata Ufala alikuwa anashinda akiniingililia ati yo kaka mseka anashinda akisoma
Ati juu ya masomo manze jo, unasoma nini sasa?
But kusoma ni fiti, bro.
akisoma.
Ni poa, ni poa, ni poa.
Kusoma ni poa. Ni poa, but my guys na economy.
Utakuwa tu umesoma sana.
Create content na Kamakia.
Usisome.
Manze karibu bro, hii field ni bigi. Tunaweza toshea si wote.
Pause. Sawa,
Eh.
Yeah, okay.
nakuelewa.
What was the pause for?
Una feel sasa acha nikuulize swali kaa best. Una feel kama shughuli ya juu sahii uko settled and everything, una feel kama Kamkejani unaweza rudisha?
Uongo.
Oh, acha nipe nani.
Kupod si yangu. Ay, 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 lazima upeane bro.
Acha nipeane backstory.
Sawa.
So there's this one gentleman hata hakuwa na locks.
Welcome to Kamkejani. Sasa nilikuwa na afro. Welcome to the hottest man alive.
Msi ali
Uweke hiyo nini? Uweke hiyo snippet. By the ndakutumia link, ndakutumia.
yeah. Mtumie mapema leo leo. Sawa.
Hey bro.
Backstory.
Ai.
Time nilikuwanga nimepata ACL. I guess nilikuwa nimepata ACL ndo nilikuwanga na recover. Tuko oh, tulikuwanga ndo nilikuwa nimepata ACL, nilikuwa na recover time ya COVID nini. So as movement yangu ilikuwa limited, ndo kinda ilikuwa limited. Juu nilikuwa na ride tu bike peke yake. So kijana wetu alikuwa na afro nini, gentleman creator, alikuwa anatoa maskits. Akasema but alikuwa ushaanza kutoa maskits
Zisema nilikuwa nimepause actually. Nilikuwa nimeanza and then nikaacha.
za nini, za mathara nini nini. Alikuwa anatoa maskits kali kali.
Oh, he was thoroughly in it.
Hiyo ndio nini yetu, hataki kuitaja.
Uh-huh.
Oh.
He was thoroughly in it.
Za mathara nini. Alikuwa na content safi safi.
Hello.
Akaamua let me venture into a YouTube channel. You know, kina Bob alianzia East meets West.
Uh-huh. Uh-huh.
Wacha niambie wase wa Kamkejani.
Na Kamakia meets Zara.
But they
No. Sasa akapozia Thara. Akasema let me invite my guys to my crib.
Come Kejani.
Yeah. Hey.
Wewe, eh?
Mna alikuwa brainchild. Okay, mimi nilikuwa nadhani ni akina Maxi akina nani. Mimi nilikuwa nadhani ni yao. Kumbe mimi nilijua first episode nilikuwa najua ni wewe.
wala yeah, Kamkejani ilikuwa actually tulikuwa tu tumekaa hivi kwa keja kwa kina Joy. Joy huo ni bangu. Tulikuwa tumekaa huko mimi na Brayo Kuto.
Ule wako na bike siku hizi.
Mimi Brayo Kuto na I think dem fulani anaitwa Jackie. I think sijui kama Jackie alikuwa hiyo day. But tulikuwa tu tunaongea na Sandra. Tulikuwa tu tunaongea tu tuko like unaona venye mnaweza sema vitu za maana. I think hata hivi ndo maybe Zoza ilianza. Kwa like wanatoa point, wanatoa point, wanatoa point, alafu tuko like bro, si tunaweza anza pod?
We can start something. Hey, the future with that.
Bro, hii knowledge iko hapa. Na hii comedy iko hapa. Ai. Huwa analeta seriousness, huwa analeta comedy, huwa analeta unanipata?
Yeah.
Bro, inaweza kuwa kitu ingine fiti. Sema sawa, acha tuanze. Kuto tunajua yeye alikuwa na makamenje za church nini. Na hivyo tu ndo Kamkejani ilianza.
Yeah.
Kamkejani hata sijui jina ilitoka wapi. I think ni Kuto ama just one of them walikam nayo. But ni juu corona ilikuwa inafanya tukae home sana. So like Kamkejani ingekuwa ika click tu.
Ika click. Naona ilikuwa na make sense.
Yeah. So hivyo tu ndo ilianza.
So ilikuwa about
Kama Zoza ni about
Every general.
everything tu.
banter.
Yeah, general stuff.
Yeah.
Oh, si like mkuje kejani tufanye kitu.
Mzi ilikuwa tu tunaweka hivi kama nje tunaongelea kitu.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. I'd love to watch them.
Yeah, we shot some, I think we shot like 4 episodes ama
Unaweza ziko bado nini?
Oh yeah.
5 hapo. Tulishoot ngapi?
I'd love to watch them.
Zilikuwa kadhaa.
Tulikuwa kadhaa and then sasa tu
Ai, hata mimi nitumie link. Check, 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 check
tukawacha.
Unaweza support.
wagwan.
Oh, kwanza
Kwanza hapo nilikuwa young.
Ama ziko YouTube bado?
Wow.
walikuwa hadi na ma challenges nini nini.
Ziko YouTube.
Yeah, ziko YouTube, Kamkejani.
I guess so.
Okay.
Sasa alafu mi niko hapo, nilikuwa kaguru hiyo time.
Hapo ndo walitoa blueprint ya Zoza.
Ah, we, okay.
No muinspire bro, ni venye huwezi sema. Msee, mimi nimembeba hivi, unaona? I've seen
Right,
Hata
this guy grow nini.
child.
Yeah. Bro.
sharp. Sharp.
Sharp. But then afaa kuwa na percentage ya Zoza.
Eh, siende sana.
Hiyo story, yeah. Oh, sawa, sorry. Yeah.
Hapo ndio
Calm down, calm down.
Ameona akona locks za Enoch, akaamua kufinya.
unanifinya kidogo.
I can be.
RIP, RIP, RIP.
Yeah.
Unaona ni kama unaweza rudisha hiyo stuff maybe na juu pia Bobby.
With a different angle.
Yeah, 'cause Bobby alikuwa tukiwa naye watch party alikuwa anasema anaweza taka kurudisha pia It's Miss West.
Yeah, tulikuwa tunabonga na Bobby hadi hiyo story nikimuuliza, by the way bro, unajua nyinyi ndo like the dawn of podcast in Kenya.
Yeah. Exactly. Ama YouTube shows.
Mbona like msitupigie hata like hata tu mmoja tu, yani mtushtue tu siku moja. Ako like, bro, ningetaka sana, lakini sahi kila mtu anafanya different things. Kila hata wengine hawako Kenya, how will we do it?
Yeah, kama nimesahau.
Unaona?
Ule light skin alikuwa anacheka cheka.
Oh, ule mbigi
Akwangi based Kenya, yeah.
Sasha.
ako wapi?
Ako
Zi
Ama ngoja.
TZ boys.
ule boys ako TZ.
Dem, boys.
Ako TZ, yeah. Sasha ako area. But so unafikiria ni kama unaweza on your end, unafikiria ni kama ni stuff unaweza venture into?
I don't think podcast ni my thing. Hata we unajua venye mukata kuenda interviews na hata ndo ikuja hapa bro, ilibidi umenitumia flowers, sijui chocolate nini, peleke date.
Yeah.
Lazima usukwe.
Bro, mi nachukia tu kwa unaona hivi kwa wase uniuliza mbona mu act but siendangi interviews ama si like siongeangi kwa kamera direct bro, mi sipendi tu yani si na feel tu yani si hata ningekuwa nimedoze yani bro.
Na Kenya politics, si ilikuwa
Kwani ukishoot unaongeanga kwa?
No, hiyo nilikuwa nalipwa though.
ile ya KTN
Ni KTN.
ama sijui ile time ya kuna time ulishtiwa kwa streets na KTN.
Sijaenda KTN bro.
Hiyo mlikuwa mnakanjwa?
Oh, hiyo time ya maandamano.
Yeah, mlikuwa mnakanjwa?
Ah, zi, hiyo ilikuwa nini hiyo? Nimedhani unasema ile ya yenye niliitwa forum.
Ah, hiyo ni ingine. Hiyo of course utakanjwa.
Eh, hiyo obviously hiyo. Hiyo ya KTN, hiyo hata ilikuwa ngaji. Think tu. Ilikuwa nani? No Sim na Mluo.
Na Mluo. Unajua mlikuwa mnaonyesha Gen Z movement.
Hata sijui nini ilifanyikanga hapo bro.
Si alikuwa walikuwa
Alikuwa
Nikiangalia hiyo video yangu
among the
hapo.
sai.
pioneers. Oh, cringe.
Nikiangalia hiyo video yangu sai niko like, bro, unajua wewe ungebebwa by the way.
Living dangerous.
But then
But ilikuwa a good time. It was like a
na feel on my end, na feel ulipick time ya maandamano ile sasa like sasa vizuri kabisa. Ile proper like Nairobi mzima ama Kenya ama nini ama wase wenye tu wako online. Juu ya ulikuwa aggressive, maskits, nini.
Juu nilikuwa aggressive na hiyo movement by the way bro. Nilikuwa hapa na nani? Anaitwa aje yule jamaa huyu activist?
Boni
Ni wengi.
Boni.
ama mgani?
Bro. Hapo tumepigwa nini? Kwa hapo tumepigwa ile nini ya pink. Unakumbuka ile time ya ile nini ya pink?
Baby shower.
Hiyo ilikuwa pilipili, ilikuwa bro. Yenyewe tume we
Walai, ni pilipili. Ilikuwa inawasha.
Tulikuwa nasikia
I thought imewekwa tu food color, imewekwa
ilikuwa inawasha vibaya sana.
by the way, unajua
tu.
Wapi ilikuwa inawasha?
maandamano ni mimi pekee hii area lilikonga zoza like lilikuwa natokea.
Sasa unatakaje?
Walai, umse ako anaenda.
Sasa tunaona hadi ukimwambia muuza pilipili.
Sony must go.
Tulifungiwa Githurai.
Sony must go.
Tulifungiwa Githurai, sasa mimi do.
But una
Nianze kutembea hadi town ndo nikimbizwe ndio
Hiyo mchana ulikuwa wapi?
mchana.
Ama ulikuwa job?
Si kwa njia.
Oh. Alikuwa kwa njia? No, mchana like from si ilianza like 11 12.
ile unajua wali get into the hype after
Okay.
Oh.
Okay.
Okay.
First of all, mi naishi wapi?
imeanza kuwa serious, masanse wameanza.
Mi sijui.
Naishi Juja. Juja nitaanza kutembea nifike town saa ngapi?
By the time afikie Juja town
Juu hakuna magari.
Oh, ai.
ni 12.
Na sasa ametoka na huko Juja Farm, hata hakuna pikipiki.
Kumbe unajua.
Ai, ai.
Hey, afande please.
Like hiyo moment ilikuwa na feel kama ulipick, like ulipick hiyo moment.
Yeah, ni kweli. Juu sasa pia tulikuwa tunaangusha skits zingine deadly na kina Leni na Mluo.
Yeah. Una hiyo ungeendelea na hiyo the politics skits nini nini, ushaipata threats from politicians, matenje?
Threatened.
Threats.
Oh, threats wa
Sijaipata threats from politicians. But from wasee to pseudo account, so I just think maybe walikuwa wanalipa wasee magoons nini wanishtue shtue.
Oh yeah?
ilikuwa noma ya design.
Ilikuwa noma hiyo design, plus pia tu scares tu za unaona Subaru tu hivi unaingia mitini. Kuna time fulani ilitoa pia video ya nani anaitwa juu mdem huyu Huyu.
Tumdem.
Karen Nyamu. And then I think ilikuwa the same period of time yenye
Mdem. Oh, si mdem.
ilikuwa the same period of time yenye Mluo alikuwa anafanya kazi na nani? Ipo hii pod bro. Inaitwaje? Nani? Obina, yeah. So venye nilitoa hiyo vida ya Karen Nyamu and then Mluo apparently Karen Nyamu aliiona. So akaambia Mluo, huyo kijana mwambie endelee tu kunichokoza. Walai.
Naye anachokozanga mwingine lakini si yeye ndo anakupea content.
Mwambie endelee tu kunichokoza.
Si utulie mamu.
Like, okay, kumbe hawa wasee wana hizi vitu. Yeah.
But apart from the DMs and everything, hujaipata anything?
Ilikuwa si
Ati ile weird.
like anything hivi.
Ajai pull up.
Yeah.
Sijai. But pia mi sikuangi very direct about venye na approach skits za politics.
Lakini after maandamano na after wase kubebwa nilichorea. So lilikuwa nadhani maybe uliambiwa wewe kijana ukiendelea hivi
Yeah. Ni personal tu choice tu. It was about time tu nitulie tu.
kapilau tungedish.
Na haina haja. Wewe si ungeendelea sasa hapo ungekuwa una interview nani?
Yeah. Ras.
Alafu sasa unaona haina haja.
Yeah.
Haina haja bro. Okay, si ati haina haja interview, like haina haja. Nijieke kwa hiyo position ya kuweka maisha yangu hatarini bure.
Sure.
Hata sina watu, hata hujashika mtu wangu bado bro. Unadai kumshika?
Yeah, by the tumbaye kwanza lazima kuwe project.
Unadai kumshika?
Yeah, lazima tumbaye vitu kadhaa.
Man, hapo sawa. Hadi mimi nadai kushika mtoi wako.
Unauma ukipuliza. Sahii unauma ukipuliza. Kwanza hii nini?
Kupuliza.
Hii fulani, hii getting ready for my Netflix documentary, How Safe My Country Is.
Bas.
Wow.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
I loved it. I loved it. But I say lazima address you one way or another.
Yeah.
Because what they're doing is not.
Nikuulize.
But sasa unaona pia hiyo nilikuwa very smart about vile nili approach hiyo. Juu sikuandika Kenya.
Yeah, true.
Yeah, sasa
Kamakia from Portugal.
yeah. Juu sasa juu unacheza na pia si ulikuwa Portugal na France.
Hey.
Msianze kuleta mambo ya mpira.
Oh, sawa. Na inanikasirisha tu akianza kuongelea mambo. Mtu wa Messi hapa unacheka.
Hey, Omo, please.
But Messi ni mdeadly though.
Ni mwizi mdead.
Messi mdeadly.
Aha.
Cheki, achana na mambo za nini.
FIFA princess, eh.
Nikuulize venye mi nakuuliza vitu critical juu najua ni vitu zita affect wasee next year. Najua mapoliticians wengi watapull ile card ya kuna beste yetu pia beste yako close, kulikuwa na hizo rumors alikuwanga amebaiwa, sitaki kumtaja jina, but unafeel kama next year will they pull that same card ya kuchukua ma influencers kadhaa wa kupush narrative fulani?
Yeah, of course, hizo vitu hazikosangi. Politics ni business. Hii ni business, lazima kuko na investments.
The game.
So
So yako ni highest bidder. Unafeel ni kama uta go to that route na highest bidder?
mi nachukia politicians na roho yangu yote. Like hata kuna mabeste wangu fulani wanasimama maviti fulani na niko very skeptical about kufanya videos about it kwa sababu unajua politics, it's either uko ndani ama uko nje, like there's no in between.
Kweli hakunanga ya.
Yeah.
So na actually hiyo story ilikuwa uongo. Yes, sijui msee kwa either hiyo ni venye tu uliona wale cha kutoa skits about it.
Juu sasa unajua pia as much as ukiingililia unajua lazima ufeed the masses kenye wanataka.
Yeah, hiyo ni ukweli.
So wakikwambia uache ni uache tu bro.
Okay, hata si ati walisema iachwe or anything. Ni ati tu the moment unajua nilikam kuona pia hawa wasee wanafanyanga vitu zingine ndo wamimikiwe, ndo ikuwe ya trend, ndo like the more una promote, the more una promote like something that they did, inakaa ni kama unawasupport.
Oh yeah.
Hata kama unawamimi, kama hata kama una hata
Suckers.
No, I
kama it's sarcasm or something, inakaa ni kama unawasupport indirectly. So back to your question, hata nimedivert. Sidhani ndaenda hiyo njia. Ati sijui the highest bidder. Mi sitaki politics bro. Me I just don't want politics.
Yeah.
Me acha usiwezi kuwa ndani na huwezi rusha mawe from the inside.
Kweli.
Eh, huwezi.
Kweli.
Sure.
Huwezi. So
But one time.
Always. But unaona kuna But unaona kuna pia ile aspect ya kama tuseme mnataka kutoa umse fulani na CJ maybe kaa unataka kusupport mse kaa former CJ, si ati una push sana, unaona kaa venye Charisma yudu.
Term ni moja.
Hiyo design unaweza kuwa on for that.
Kama ni for the good of the people, bro.
Uko on for a good cause, si ati unafanya ati juu ya mwenye anakupea do, but uko on for a good cause.
Kama ni for the good of the people, bro, hiyo, 'cause hii ni shit yenye inani affect pia mimi. Unajua pia nikisupport the wrong person, pia mi ndakuja kuumia tu.
Itakupata.
Directly and indirectly. So mi kama ni kitu yenye, kama ni for change, kama ni for a better country, for better Kenya, bro, mi niko all in for it. But si ati two devils sasa ni support one devil, bro, zi. Mi hiyo story ndo maana nilipunguza hiyo story kwa sababu pia alafu pia, yeah, acha tu na hiyo story.
Noma.
Ukiingia politics utakuwa tumeboeka.
Eh, mazee jo, hii
Kasirikanga tu.
Yeah.
inakukasirishanga tu. There's so much about politics yenye unajua politics inakufanyanga hadi uko emotional, bro, like
Mazee. Nishaikialika sto fulani nikasikia tuta. Na kama niliwapasha.
Man, like
Ai.
Ile time fulani mkitoa cha kwa cab.
Niliwapasha.
Mi politics, bro, hii kitu inaweza kukasirisha yani vibaya sana.
Enyewe, every day unaamka unajam, unalala unajam.
Mamangu yoweka news usiku, like anatoka job tumedepo na yeye times fulani, and then unaona ameka politics for like one hour, ameiona, and then anatoka kukasirika. Sasa huyu sijui mbona unaona?
Siwache.
Mbona unaona? Weka movie, na kitu different. Utaenda kudoze kama
Eh.
Kasirika na Jonas.
umejam. Kasirika na kitu ingine, bro. Daily politics by the inaweza kufanya ukuwe chizi.
Pia kuwatch news kila time na feel hizi traditional media houses zinakuwaga sponsored kufeed wase the masses your design.
Exactly, like
Yeah, that's true.
Mko occupied na stuff fulani, unaona kai stuff ya Ol Kalou by elections, kila msee ako hapo anapush, yes, sijui huyu amefanya hivi, sijui tutapewa pesa, sijui watu wanapewa mtungi ya gas
Yeah. Na hivyo ndo unapatanga mabills huku chini zinapita.
zinapitishwa.
Yeah. So yeah, ni crazy, but mi
Tutoke kwa politics.
unaona hadi usha jam.
Eh.
Sisi unaona umejam.
Kuna story fulani nilicheki, madam fulani alikam TikTok akasema venye alikuwa amekaa kwa Nico Sako hapo kwa cockpit, hapo kwa dere, na huyu dere alitake his job very seriously to a point where akaanza kunyonga akidrive.
What?
Yeah. Huyu madam alikuwa peke yake huko mbele na dere.
Ah.
Mlikuwa mmepanga kuuliza hiyo kuongelea hiyo ama?
So alikuwa hivi. So alikuwa hivi.
One tawatumia video.
So alikuwa hivi.
Hizi nitumie sitaki kuona.
Alirusha kashuka kamasai kaingia job.
Na ana drive.
Ungedhani ni gia. Basi hiyo gia iko too close to him.
Na ana drive.
So kama ameshika steering na mkono moja na anafaa kuchange gear na mkono ingine, anatumia nini ku
Hebu niambie.
So ama hii ni critical.
Huyu ni multi talented.
Multi talented.
Multi.
Anafanya clutch, ana change gear, alafu
Mans with four hands.
But stories zingine si uongo.
anarudi.
Mbona na feel hii story ni kama ni
Shida ni ati kuna video. Kama kungekuwa na video tabia singeamini, to be honest.
like mseme record.
Ai, so dem mwenye alikuwa anasema hivyo.
Amemrecord. Oh wow.
What was her name? God damn it.
Crazy. Okay.
But kwani ama pia madere. Unajua si utafute tu kura wako safi umlipe chwani ama so ama punch.
Sasa hawataki kulipana.
Hata si madere per se, like tu pia unajua pia nimenotice pia wanaume, kuna wanaume very weird, bro.
Ano
Hata tao kuna siku nimeona msee amerecord. Kulikuwa na ile video ili trend ya msee amesimama nyuma ya mdem kwa line.
Ana akasplay.
And then and then akamaliza tu aka walk away ni kama hakuna kitu imefanyika. Like how do you even do that, bro? Like aje?
Kuna wase shameless hii dunia, bro.
Hata hiyo hata si shameless. Shameless ni some other people au wase wengine. Like huyu you are a retard, we ni mgonjwa. Enda hosi, bro.
You're fucking insane.
Like hii hata si kukuwa shameless. Hii you are sick in the head.
You are. You are.
Exhibitionism.
So una exhibit traits of insanity.
Hiyo ni nini? In public.
Ni ritual ama?
Ni ritual ama ni ugonjwa ama ni?
So anytime akiona mdema ameiva lazima ifanye shit.
Uko serious?
Fuck.
That's crazy. Oh. Wow.
Na anashangaa mbona ananyimwa.
But hata ni yeye ni kama hata hataki. Oh, ndo kwe fala hiyo design. Yaani na ukipewa si utamwagadi mate ama bro.
No. But I feel ni kama mse kama huyo hata si ati hataki, hata hataki kumake hata effort ya ku like yeye anataka tu the
Yeah, hiyo si intention yake. Happiness yake ni hiyo kuwatch tu.
yo maybe.
It's giving P.
Yuck.
Diddy type shit.
That's fucking disgusting.
Wow, okay.
And if dogs are being put down for biting people, pedophiles should be put down for that shit. Fuck all of y'all.
Lakini ndo msee afike level kayo, kwani amepitia ndo ufike hapo?
Yuck! Ah!
Najaribu.
Haujapitia kitu yoyote.
Lazima ukuwe fala fulani.
Umenyimwa, umenyimwa, umeona tu result.
Sasa hiyo ndo escape route.
Hata I don't think umenyimwa. I just don't think hata umejaribu.
Maybe it's all in your mind, unajua tu utapewa.
Ama amejaribu akaona tu
Ama tu unataka tu ya haraka haraka.
Sim 2 might be best.
Like ama tu hiyo ndo inakubamba, self pleasure.
I might be gay. 'Cause what the fuck?
Okay, kama nilikuwa na cheki wasee majua na and from kutumatuma picha za toes. So
Yeah, it's an actual thing by the way.
kuna wasee wana police stunts tu, as in, kuna wasee wewe msee anaona tu ati picha tu za mguu alafu anakutumia do.
Kuna wase wagonjwa huku nje. That's crazy.
Na hata ni msee hata ujui, ati msee anafanya fanya fanya tu hivi tu mguu.
Mi hadi hizi miguu zangu I'm sure like wase wanaweza nitumia dojo.
Eh, butu sione.
Siku zenye okay.
Mewisiam.
Si hadi ulipata hadi endorsement bro ya mapedi na mamani na nini.
Kwani
Yeah.
sikumbuka unakumbuka bro.
Yeah, nimekumbuka.
Si
Mazee ni msee
Walikuwa
tuzione.
mtrue, huyu ni msee anafuatanga content yangu.
Si tuche.
Sahi, si sahi, hai, sahi tuko.
Ama hatukukanji.
Sasa endorsement iliisha.
Endorsement, sahi.
Ufanyi bure.
Mtanilipa ama mtanilipa? Si unaona?
Endorsement iliisha.
I love the silence, yeah.
Ndio huyu, huyo mtu wenu.
But anyway. Okay. Sasa pia ni content creator.
Mimi
Anasema hawa wase wenye hufanya hizo mastaff wana
hiyo content yako ndio upige huko huko kwa bush. What the hiyo ni content yako. Hata mnaniboa.
Okay. It's crazy.
That is some crazy shit, man.
Yeah, that's crazy.
Do you know how traumatizing it is for a girl to see some bullshit like that? Well, for anyone, to be honest, kwa sidhani kuna mtu anaweza taka kuona.
lakini wase wanakuga
Yeah, that's quite crazy. Umesema inaitwa exhibitionism ama? Okay.
inakaa hiyo inakaa ni kaa kutoa mapepo.
Enda ndai Google.
Hiyo
Man, inakaa some.
Usiekele mapepo, mapepo hazidaingi watu kaa either.
Wow.
labda hata wase wako kwa mapepo. Mi hizo mastaff no.
Honestly, I think so too. Hiyo ni ugonjwa bro. Hiyo.
Vile nilicheki mapepo zilienda kutolewa huko Costo, kwa Malindi.
Si njwanga, nadhani mapepo.
Haukuona mapasta alienda kuomba?
Malindi ni Oh yeah.
Yeah.
Mbona waombea watu wanatoa hizo zingine? Isn't that funny?
That's
That's a, yeah.
a valid question though.
Hao wengine wanatoa polisi, wachiwi maombi.
It's a valid question.
Mi hata nashangaa kwa nini utravel huko, kusiuombe tu huyu mwenye wenye walivotia tu. Wetu.
Ama turudi back to 1976
Mi hata 1952.
to make sure tu mtu fulani amepeza kapitu beno.
Wow.
Wow.
Okay, kaa ni hivyo nipeleke hadi state of emergency 1952.
We cancel this shit.
Wow.
Oh my God, we are suffering because of anyway, oh, in other news. In other news.
Katemba mwaseo, katemba na kwane.
It's the farini.
But umetusaidia. Episode imekuwa serious.
Imekuwa serious ba.
Imekuwa serious.
Shout out to Fari. Get well soon, girl.
Alikutumia maswali ulize.
Zi, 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 zi.
Oh.
Nini, nimecheki
Wala, maswali gani sasa?
Sasa utajuaje?
kuna mjamaa fulani ali wa Kibra aliua bibi yake. Alafu akaona simuue tu. Amake samosas auze.
Bro, uko na stories zingine.
Sasa ni fan wa horror movies lakini.
Hii ni story ya lini?
Wa? You don't know.
Hii ni story ya lini?
Juicy juicy as well.
So akamake masamo akauza ama akakula ama
Akauza.
Sasa wase wakionja.
akauza.
Nakashikwa.
So kuna wase walikuwa wamedishi hiyo nini?
And
So like alishikwa at what point after ameuza how much like?
sikuwa na yeye sijui.
Oh.
Na Onyancha alikuwa anakula wase. Damu ya wase.
Lakini saa hii
Heri yeye alikuwa na wakula tu like mbona u spread to the masses?
Sasa hiyo
Hatutaki kuonja bibi yako. What the fuck?
Okay, well, kaja kufa. Unajua kuna wenye wanataka kuonja.
bro.
Oh.
Unajua mi bado nafikiria hiyo story like akamkatakata aka like unajua hiyo ni unless utengeneze minced meat ndo like uweze kuweka kwa samo.
Imagine
Ebu imagine the kind of time he had in his hands.
kuna hii movie fulani.
Afu alikuwa nafikiria nini?
Huyu msee Fiat alikuwa anaitwaje? Huyu white alikuwa na specs, alikuwa na uwa wase.
Oh, Jeffrey.
Ana operate hiyo design.
Dama.
Jeffrey.
I swear to God. I swear to God.
Ndio kimsee kama mincemeat, bro.
Wow.
A lot of shit just be happening these days.
Jeffrey si akishikwa kulikuwa na manyama kwa fridge.
Mob. Mob. Angefungua butchery.
But ndio fike FYP yako kwa nini? Okay, by the FYP yako kwa nini nakuleta kwa hizi stuff?
Man, hata mi nashangaa.
Ume build brick by brick, to be honest. Sasa.
Mi ni fan wa horror.
Hata kama tu.
Orera.
Na is it true crime?
Hoela.
Most za true crime ndo nilale.
Yeah, but madem ni weird.
So,
Madem wanapenda hizo vitu sana.
yeah.
Sijui, movies, sijui.
Anaweza ua mtu wake na tusioje.
Wallahi.
By the way, kuna
Siwezi ua mtu.
joke. Banter.
Naweza kuua kitandani so. Mua, si wewe. Yeah. Aha.
Kwani niseme nini?
Ah, aha.
We ni umbo wa. Nifanye niseme?
Sijui.
Mbona usiwe mtu mwingine hata wewe?
Juu akili yangu ilikuwa imeenda, ilikuwa kwa ufala fulani.
Nani?
Moyopi.
Kuna stuff fulani ulikuwa umepost. Na unasema ilikuwa ume nini thought process yangu.
Oh, pole.
Wewe ni mbwa.
Aya, swali lingine Kamakia.
Sasa mbona unamtusi?
But I don't know. Unaona ukiwahi quit content creation? Na ukiquit, what's the plan of from there? Will we see you again? Ama itakuwa tu it was nice, it was good.
I guess we'll never know.
Sasa njubu ya kwenda wapi anko?
Huwezi jua mali life itanipeleka.
Oh, well, haufeel kama umechoka na content creation?
Sitaki, sijachoka na content creation so far.
Na the bug is bugging.
Manager.
Too much?
Manager? Manager? Kuna M-Pesa hapo imeingia sahi ama bado?
I mean, see, mtu
Ah, bas, asanti. Kama bado hatujapaka hapo G-Wagon G63 bado we keep pushing.
ah, fair enough. Oh, okay, so we keep pushing. Keep, all right.
But tuseme sita quit, maybe kuevolve.
Okay. Utakuwa unaandika scripts.
Yeah. Yeah, maybe that, maybe into, hata kama sio like movies ama series, maybe into other
All right.
Na feel kama
things too.
All right.
unaweza enda into acting at some point in your content creation.
Yeah, I'm acting right now. Might as well just go to the screen.
Yeah, but like long, like the long ones.
All right. I can't wait to see you.
Sijui how good. Yeah, thank you, man.
Wewe.
Sijui how good I am na kushika lines though. Hiyo kitu ndo naonanga tu.
Asikukram tu.
Lazima ushukwe pia. Okay, but yeah.
Oh, yeah. Oh, naona mbona ulipewa hizo accreditations. Yeah, smart. But maybe kuevolve, yeah. Na maybe ku move into, kumorph into other things.
Kwani ulikuwa caterpillar ukakuwa butterfly?
Ah, Kwanza nataka kuona ukiwa na afro.
Mtoto ni mjinga.
The only time nishaimwona ni akiwa na dread, sijaimwona na afro.
Mi nimemwona all stages.
Nilikuwa na afro, nilikuwa hadi nimechora box.
Siwakumbushe hata high school ulikuwanga na
Nilikuwa
Saa high school mimi ningemwonea wapi?
kuwakumbusha, na nasema kuwakumbusha tu.
nimekuwa na box, nimechora lines kwa kichwa.
Box.
Like ma boxes hivi.
Jesus.
Nimeweka afro, nimeweka box, nilikuwa na
Ulikuwa unakaa nini?
Wow.
free form kama Jay-Z.
Okay.
Hiyo
By the time ukiwa na box ndio tulikuwa tunaenda nayo tuition.
zi sio hiyo time. Ni hiyo time. Sio hiyo time.
Sasa nilikuwa tuition yenye nilikuwa nimechuja, yenye nilikuwa nimewashow.
Ulichujwa tu, tuition.
Alichujwa juu ya kutumia drugs.
Sia drugs, bro. Sia drugs, ni kosa tu attendance nini.
Zi ni drugs.
Kwa tulikuwa tuna
Ni drugs. Ni drugs.
Unafukuzaje tuition?
Ni drugs.
That
si drugs.
Imagine
is a new form.
Tulikuwa
kufukuzwa tuition. Imagine ukose kufukuzwa high school, ufukuzwe
tunakula do ya fees. Tulikuwa tunakula do ya fees.
Primary.
tuition.
Ah, tulikuwa tuna attend, tulikuwa tunakula do.
Kuzwe tuition.
Tunaenda nazo, tulikuwa tunaenda nazo sherehe.
Tuition. Tuition dadi wewe unataka kwa omo please.
Imagine tuition. Si hata ili uchujwe shule, tuition bro.
Tuition. Kuna kitu tuambii. Kuna vitu mingi tuambii.
Sasa usikie. Sina kwambia hatukuwa tunatenda, tulikuwa tunalipa.
Attendance unafukuzwa tuition juu hauattend.
Sasa si huyo msee anaona tu, si huyo msee alikuwa anaona tu sasa hiyo pesa iko inafikia, ndio maana
Kazi yake si ni kukula tu hiyo pesa, mzazi anakula.
Juu mnakula do.
Oh.
tulikuwa tunakula hiyo do.
Oh.
Sasa nikienda kumalizia ndo nikakutana na msee focused Kamakia pale amenyoa box. Alikuwa ananifitia mtaani tuende tuition.
Sitaki kuona.
Expected him hata alikuwa ni motivate. Say he's a PhD holder.
In content creation.
Yes. He has mastered it.
Clarke.
Ah, ndo hiyo sasa, ndo hiyo sasa.
Clarke, he is a master. You're so good at what you do, by the way.
Thank you, thank you, thank you.
Mtu asiwahi kuambia shit.
Alikuwa
Wewe ni mfunny ka fuck.
Thank you, thank you.
msee alikuwa nadhani ati tuna mseti wapi, tunakupea flowers zako
Oh.
Maze, lazima,
bro.
Walai, thanks, thanks man.
lazima. Wewe ni mnoma.
Asante.
Siwezi skip video zako.
Walai.
Acha nikupatie tu hiyo at least.
Thanks. Hey, music skip. Music skip.
Hata mimi zangu.
Kwa cringe.
Nasikia kwanza nikiongea sia.
Imagine si cringingi.
Na una skip ja.
Juu nishaiona.
Oh, editing nini nini zote.
Like nishapitia process. Nikishaona ya kwanza, ya pili, I don't need to see it again unless msee aseme, "By the way, hiyo video yako sasa," ndo nirudi naona. Aya, oh. Okay, kumbe ilikuwa kali.
Walai.
Na unaweza kuwa na nini ya Senke venye kuna wana group ya Subaru hivyo nini. Do you feel kama unajua unatoa skits?
Senke Boys.
Yeah, exact. Makes sense.
Let him land. Oh, Senke Boys.
Yeah.
Ah, like saa wase wa nduthi.
Eh.
Si tuko nayo?
Bebe bado iko?
Oh, iko.
Hiyo ndio bado iko?
Eh. Nduthi ni legendary.
Iko. But manze, the reason why hamjakuwa mkiona ni juu nimepoteza funguo ya bike.
Ah, for
Au.
Nimepoteza walai, nimepoteza spare na nimepoteza original.
real.
Sasa lazima ni change ignition yote na tank.
Ah, yeah.
Damn.
Manze.
Hiyo ni expe. So ndo maana by the way unajua ni sahii ni kaa
Ni expensive.
Oh, ndo maana ametokeaka kwa wochi. Nilikuwa shanga kwa ni nduthi
imecreatiwa,
Man,
iko.
imewekwa kwa museum yake, watu wanaenda hapo wanapigwa picha, like unalipa.
jo. Kwa hapo sasa bio ukikam unataka kuride, unakaa una ride. But like sasa but iko kwa nini?
Kwa museum imefungiwa.
Iko kwa so like inani haiendi mahali, iko tu hapo.
Like
Then unashuka hivyo.
Na vroom tu.
una vroom.
Alafu unashuka and then next
Unapigwa picha alafu una
Next.
hivyo.
Unalipisha how much sasa?
kuna wasee by the way wamefanya hivyo, si jokes. Yeah.
Walai.
Ade si amekuja kwa museum, ameona, amepigwa picha nayo.
Unalipisha ma? Unachanga pesa ignition.
Ina depend na genders.
So in a day nakula ngapi?
Ina depend na gender.
Tentatively.
Male pay all the time.
Ina depend na gender.
Yeah, unajua female akipanda that's a ride, so lazima expect, yeah.
Hiyo sasa ni expe. Plus sasa lazima uongee na manager wangu. Sasa hapo si mimi siko included.
Sa fans wanaweza kuja wapige picha.
Fans wanaweza come.
But not only his.
Sasa uambie ni how much ndo wakuja.
But not only his.
He?
Any fan.
Yeah. Clock it. Yeah. Yeah.
What the hell?
Yeah, inaweza tumiwa kaa props.
Eh. Eh.
Ade is one of the people wenye amekuja ameride nini, amepigwa picha nayo, ameweka hadi kwa edit.
Oh, siko una ule wa ma reels.
Ade ni ule wa ule wa kuweka ma reels mangoma.
Unakumbuka hiyo fanya reels za kila mwezi. Kuna fulani lilitokea kwa the latest one.
Bedha mnafaa kuita Ade.
Ilitokea kwa the latest one nikifanya, tulikuwa tumetoka kushoot nini ya box to box.
Au unakuwa una shoot tu kila saa, bro.
Tukapatana.
Sasa siwezi jua ni gani.
Si ya box to box, si ya juzi. Tulipita, walikuwa wanaenda, akina Mwirigi alikuwa anaenda kushoot same same place. I guess tushaimuona. For sure.
Oh yeah.
Umemwona?
Umemjua? Galmagram. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Anakuwa na kushoot safi sana.
Sa ukweli. Fuck. Shout out to her.
Editing yake ni noma. Basa mushanga na content yake cause I feel like lazima ikwe so piled up ndo iweze kukua kali. So sijui kama ama ndo maana like hapostingi frequently.
Each and every time.
Cause lazima ikwe inaweza kuwa weekly ama
But na feel pia, but na feel hiyo fanya kuna hiyo, kuna hizo na bado ufanya hizi zingine za kawaida. Za
Mi sionangi, mi unaonanga like monthly dumps ndo zinakuanga bado.
ni juu hizo dump ndo juu hizo ndo zinakula, but naonanga pia ufanya hizi za kiwa na Mwirigi wakienda sijui ama na Samiro sijui wakienda wapi.
Yeah, hizo mi kwa stories.
Ah, kwa feed yake, yeah.
Kwa real?
But ni msee kwa hiyo mbogi yake ni yeye pekee.
Oh, okay.
Samiro amekam, Mwirigi amekam, ni yeye.
Yeah, tu.
Tutamtaja tu.
Fuck.
Kwa hayo mengi na machache.
He's the baddest editor in Kenya right now. Yeah.
Ni mzee.
Ni mnoma.
Kwa hayo mengi na machache. Utaambiaje wa Kenya kuhusu 2027 because my niggas, kama turudi tu politics kidogo tu.
Tulikuita 2024, so tutakuita 2028.
2030.
Tutakuita 2028.
2028, yeah. 20, 2029.
24, tunaenda, check, tupange 4 6 8.
4, 7, 9, 10. 10. Mi ndakuja 10, 30.
Tutakuita 8 alafu 30. Sasa unajua 30 utakuja maybe na
0.5 basi tupatane katikati.
okay, 4 mwisho.
Sawa. 0.5.
4 mwisho.
Sawa, 4.
Mtajibu swali yangu ama mtaenda huko?
Ah.
Tuna bargain.
Okay, sawa. Tuna bargain na ile time ndarudi.
Mna bargain, mimi nauliza 2027 juu
Unajua alikuwa anauza mameroni.
Sorry. Yeah, sorry.
2027 apparently wase wanasema itakuwa repeat of 207.
Yes. One, I hope not.
We hope not, man. Eh, man.
I really hope we are woke enough right now.
Sijui kama umekuwa Twitter of late, kumekuwa na hizo mavida za post-election violence.
Hizo za mog.
Ziko mob.
Nimekuwa nikizi cheki cheki.
Yeah, nimekuwa nikicheki.
Ziko hadi zingine masanse wakiangusha
Bro.
mwingine wanakuja na maskana, kuja na peana venye zili happen.
Kwani kukua orezo inakujaga na nini? Unajua hiyo kitu, yani hii damu yote, unajua mushangaa.
Na si ya Yesu.
Hii damu yote, yani ndo umwage hii damu yote ndo ushikilie hiyo power. Kwani hiyo kiti inakujanga na nini? So powerful, like more, like ni nini hiyo, juu politics iko na do, si ndo? But yes, kuna levels. Ni nini hiyo yenye kukuorezo inakuja nayo yenye ni more than
Greed.
Na feel
money, more than like
It is greed.
ni ritual, lazima ni ritual basi. Kuna sidhani ni kitu ya kawaida.
I just think this is the only explanation wallahi.
It's some spiritual shit here.
Kwa sababu huwezi equate to pesa, to sijui land, to hapana.
Extra. Si normal.
This is very,
Deeper than.
It's spiritual kinda.
I think it's just deeper than that.
Yeah, it's more spiritual. Juwezi kuwa unawadi watu na ufeel shit.
Manze, how?
But he's alive, right?
Ati, bruv.
Shot in the leg.
Kwanza hiyo day tulikuwa tuna record, bro.
The leg, right? Wallahi. Mlienda aje home?
Na God, acha tuseme tu ni God.
Wallahi. Na nikisema God hapa unaniingililia.
Okay, tulienda hivi basi.
Ulienda na niko.
Usini media train.
Tulifika, nyi mlienda na hao walienda kivyao. So acha niweke pia mi venye mi tuli chill kutulia, tulikuwa sides hapa, tulikuwa pango. So tulichill kutulia like maridhe and everything ni nini. Kama sijui kutembea hadi Pangani town.
Pangani town. Huko ni wapi?
Nyi mlienda? Okay, sijui mlitembea sijui hadi wapi, to be honest.
Tulikuwa tunatafuta liquor store tu.
Hiyo siku yenye tulirekod na Wilson. Jio tukitoka.
Kulikuwa na kabase fulani.
So mkaenda mkachill hapo.
But hiyo siku asa alienda kukata mbaya.
Si tu, mimi tulitumia njia ya Kiambu West hivyo, kulikuwa kumetulia ni hiyo side.
Nakumbuka.
Thika Road kulikuwanga chaotic. So tutumia alafu
Yeah, mgedho ungepita.
But as well pia tulipitia nje.
saa kutumia Maesto, Magarden Estate, nini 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 hivyo. But ilikuwa crazy. Lilifika home 9:20 hapo after Ruto aseme by 9 usipatikane nje.
Mi nahurumia wase wenye walipatikana anyway.
Mi hata siangalii na hiyo perspective. Wale wasee sijui walikuwa gym, hizi mastray bullet, ule mtu alikuwa na watch TV kampata.
Man.
Vitu kaa hizo ndo zinaniboingi manze.
Unajua ni crazy cause hiyo day mamata ziko zina access Thika Road. So hata mi nilikuwa hapo katikati. So juu si tulitembea kutoka Tao. Si unajua kuzo yangu Mwangi?
Yeah.
Tulikuwa na Mwangi. So hiyo day Mwangi alichoka. Sasa hiyo tumefika Roysa. Ni Roysa ama ni Kasa? Hapo ni Roysa. Ni Roysa.
Same.
Kasa si niko ndani? Ni Roysa.
Tuseme Roysa.
Hii side ni
Sasa zile tumefika Roysa hapo sasa ndo tulipandia mat. Juu hapo sasa ndo alisema manze Ken, tupande mat.
Gedho si yakuwa kunapatika kunapitika.
Sasa hiyo kulikuwa kuna pitika.
Okay.
After tumepita kufika mtaa, chaos.
Chaos.
So na imagine kama tungeendelea kutembea from Roysa bro hadi hapo, mi sijui tungedoze wapi hiyo day ama tunge like
Ungesafishwa kila kitu.
Ungegeuzwa kichungi.
bro sijui.
Na hii ingine ya juzi yenye unakumbuka yenye tulipatana area fulani nikihepa pale hapo Koinange tu. Kijaribu kunini hiyo date, tukijaribu sasa kutembea na kina Maxi tukishuka hivyo. Tukijiambia ati wacha tuende Globe, tuende Parklands, tukachukue Motina huko. Bro, tulitupiwa tear gas na marite ako kamteremko fulani.
Wacha ufala.
Sijai tetemeka kaa hiyo day. Alafu sasa tunarudi kurudi kwa chuo yenye tunafaa kuhepa ndo kuja kwa hii bridge ya university ya UN. Tunapata akina Charisma wamejificha kwa nyuma ya nini ya Shushaina.
Wa na oh, walikuwa hiyo day walikuwa Charisma, I think Idioti, Samiro, si ni
Shit.
Sasa hiyo I guess si wewe ulikuona huko juu juu.
hiyo day? Mi nilikuwa university we hiyo siku.
Sasa sisi tukaamua siku ishaisha, acha tuende mtaa.
Na hiyo ndo siku nilipiga magoti bro, sijaogopa kama hiyo siku.
Hata mimi hiyo siku nilikuwa najua ni mbaya.
Wewe unaona sasa wewe yako ilikuwa indirect hivi.
Alafu
Mi yangu tulipigishwa magoti hivi. Tulipigishwa like wase walihepa tukakonariwa na Mariamu gari ya Karao.
Bo.
Tulikuwa mimi na Nosim. Nosim alienda kukimbia mguu sijui kafa. Alienda kwanza kutani hivi, sasa zile chaos imekaa nini, Karao ameanza kukam.
Yeah.
Kutani hivi, senke ndo hiyo. Kakuja kama imemgonga kwanza. So kwenda kukimbia mguu imekataa.
God damn.
Na ame freeze.
Akakimbia akafika sijui wapi chini akaanguka. Akasema Kamakia mimi siwezi kimbia. Na unajua sasa kila mtu mwingine amehepa, sasa tuko wawili. Mariamu hiyo moja mbili zimewafuata, moja ikakuja tu hapo ikapark. Wote wametupoint hivi na Maridhe. Bro, ilikuwa inakaa movie.
Ay, no.
Unajua nilifanya nini? Hey. Mimi nilinua tu mkono nikawaambia tafadhali msitupige risasi ameumia mguu.
I surrender.
Juu mimi nilikuwa nataka kuhepa, like tukimbie tuende tuingie yo inakonga UN ama inakonga hiyo yenye inakonga hapo university UN, si ndio?
Chuo.
Tuende tuingie kwa hiyo gate ya blue hapo. Bochi alikuwa ashatufungulia hivi gate. But manze wangetupiga ridhia na nyuma. So Nosim akasema bro mimi siwezi kimbia. Ati apparently sijui kuna kwanga na hii kitu ni psychology or something. Sijui prayer akikimbia inakuanga fun ku something like that.
Oh yeah. Yeah, and cops are not supposed to do that. They're supposed to like shoot you while leave.
They're not supposed, but that's what they do.
Yeah.
So yeye akaona hata hepa. Piga hivi magoti, nikamwambia msipige risasi tafadhali, ameumia mguu. Nikasikia mama amesema, wewe ndio mama yake eh? Wametupoint hivi Mariamu mzima bro.
Shit.
Si muongee hivyo venye mlikuwa mnaongea sasa. Bro, mimi nimeinua tu hivi mkono bado na nimepiga magoti sasa pia mimi. Nasema tafadhali msitupige risasi, mimi ninawaomba. Hatutarudia tena. Bro, unaangalia hivi kifo. Na ujue hapo mngepigwa ridhe, kila mtu amehepa, hakuna mtu ana record,
Bas, si mnarapiwa.
Ubebwe.
hakuna nini. Mnaingizwa tu hapo kwa hiyo Mariamu, wanasepa.
Mnaenda.
Story yako.
Same same thing. Kimathi
Tangu hiyo day bro. Tangu hiyo day.
Ukasema uongo.
Nikasema uongo.
Kimathi alikushow ile story ya 88.
It's not worth it.
Tulikuwa mimi, Kimathi huyu keeper Jagol.
Acha nishow.
Mark si 88 huku chini ndo kulikuwanga like kuna protest and everything. Sasa huku juu tunadhani tuko safe. Bro. Mara liliwashow hii stuff bado tulikuwanga pango. Hiyo 2024 tu.
Tumetoka tu hivi, unaona Jeevanjee Family Bank, hiyo kona tu. Tumepiga hivi, alafu Kimathi ako mbele. Alafu hapo mbele kuna konga na Sansi hapo Family Bank. Amechill tu. Tumepiga hivi kona, nilikuwa msee wa mwisho mwisho. Kuenda tu hivi, Kimathi akekelewa rite hapa hapa.
Kuwekelewa hivi?
Akiwa na Mark.
What the fuck?
Alafu ndio ile Mariamu inakam. Mimi si ni msee wa mwisho mwisho.
Ngoja, like inawaka like ile ya red ama like umeekelewa hivi bunduki.
Bro amefanyiwa hivi. Si alafu msee akona locks.
Oh, of course.
Si unajua locks automatically na kusell.
Automatically we ni bandia.
Sasa mimi niko na tushapiga yote ya Family Bank. Mimi ni msee wa mwisho. Alafu tumetoka Wera. Nikaona hapa hapana. Script yangu iko iende hivi. Nikajaribu kuhepa. Sio Mariamu of course ishafika haraka. Nikaambiwa kama uko na mbio, kama unashinda hii, enda. Nilijirudisha vizuri. Tukakalishwa hapo chini, hakuna kitu. Jeevanjee iko empty.
Wow.
Wase wako huko downtown. Mariamu imejaa hivi. Bahati tu Mariamu ilikuwa imejaa, like imejaa hadi masansi wamehang huku nje.
So like ni space ilikosa nyi kuingizwa.
Literally. Sasa si ati hivyo ati ndio mwisho. Anaita lori. Kumbe lori iko busy.
Oh,
Lori iko busy huko inaokota wase huko chini. Sasa kujeni hapa nimepata watu wengi wa vijana hapa nini. Tukaanza kuulizwa sijui umetoka wapi nini. Sasa tuko na Mark. Anajaribu hakuna mse ako na kadi ya wera ama kitu kaa hiyo.
Oh, ndo muonyeshane. Ah, yeah.
Tumetoka. Alafu sasa unajua tuko na nani? Tuko na Kimathi. Hakuna venye tutamconvince pia mse alikuwa wera.
Dedan Kimathi.
Imagine bro.
God damn it.
Sasa hizo unaangalia hivyo kwanza unaambiwa wewe kwanza ulikuwa unajaribu kukimbia, hebu kimbia basi tuone. Ai, nilikuwa naona hapa nikienda ningeshutiwa mabi pale mguu, alafu nianguke, wakuje hata wanishoot tu alafu waniweke tu kwa kagunia tu niende. Nishaona wa nilijirudisha vizuri, nikakaa tu nao, tuna medi sasa tunagojea lori kama. Sijaitetemeka hiyo day. Immediately after nikaa hiyo lori ikukam, ni Mungu tu. Si wase wakaenda, tukajaribu kuwa persuade and everything, wase wakatuachilia. Walitupiganisha mateke and everything, wakituongelesha ufala wakatuachilia. Bro, mwenye ananicall ni msee hayuko Kenya. Disan. Msee nakoliwa na namba ingine ya 234. Nashanga hizi ni mashida gani bro zinanifuata. Msee ana 234 nani anaweza kuwa ananicall sahi? Ati bro nimeona jina yako kwa Twitter uko fiti. So kuna msee akona the same word, name ka yangu.
Oh shit.
Hapatikani.
Oh, wa.
Sasa unashangaa bro, cards zinaendaje?
Ungekuwa John Mbugua.
Zina hivi. Ati bro uko fiti, oh manzee hebu nimekutumia tweet fulani, nimecheki jina yako manzee upatikani. Nilienda hivi mtaa. Nikasema keyboard warrior. Sijaiona shit ikiflash mbele yangu. Na alafu hatukuwa hata kwa hiyo kitu. Like no umereleasiwa ati endeni sasa home. Alafu unajua ile mkienda home na mko mischievous, acha tuone ni nini ina happen. Tukaenda huko endem tukaona hakuna kitu, tukasema Sansi anatuambia, anatuadvise tumieni ile ya Jeevanjee mkienda kama mnaenda Thika Road. Kumbe huko ndo tulikuwa tupatikane. Nishaitetemeka, lakini hiyo day nilikuwa nishaona wenyewe tunaenda. Hiyo Mariamu ingekuwa ijaja.
Nakupata.
Hakuna wasee wa DW walikuwa na huko uptown.
Alafu ujui ka ungepatikana. That's another thing.
Exactly. Ati unajua wasee wenye walikuwa wanapatikana ama wasee wenye wanatafutwa ni wasee wanajulikana like ile kabisa kabisa kabisa.
Ni ukweli.
Sasa wewe mwenye hata hujulikani, ni familia yako tu inakujua.
But sasa swali yangu ni moja. Kwani hao masanse wanaishi Kenya different? For you to have the guts to just pull the trigger
But
I guess ikwangi haikuwa mi sionangi wakiwa sober.
and just shoot anything that is moving.
Unajua ukiingia kwa hiyo process yote, you don't come out sober.
yes, ni ukweli.
That idiot who was shooting people and then he found out his son died. Alikuwa nadhani ye ni nani ama ye ni Mungu all of a sudden ako na gun.
Nakumbuka.
Ebu enda ucheki hizo mavida za PEV. Masanse wakishoot tu wasee tu. Kuna msee nilicheki vida fulani huko Kibich.
You all need to be serious.
Msee ameshutiwa. Kuna msee si ashashutiwa ashaanguka.
Mse mwingine amejaribu kuamka hivi. Pa! Alafu akaconfirm. Like aliconfirm. Ndo kue like unaona mse sijamshoot vizuri kichwa. Hizo mavida by the way.
We are all fighting for a better Kenya.
Na ule mwenye alikuwa anakanyagiliwa hivi kwa bro.
Manze. Anyway, tumalize.
Si wote tuna fight for the same fucking goal yenye inasaidia kila mtu.
Unaona hivi ndio nilikuwa nasema tukiongelea politics.
Yeah. But ni poa se waende wa watch hizi stuff.
Yeah.
Wako educated.
Ndio 2027
Make
2027, please
mjue
the right
tumia akili.
mkichukua kura, hiyo ufala
decision.
Mtumia akili.
yenye watu wanaenda kusema huko sijui mtu wetu, mtu wetu.
Hapa hakuna politician anahonga mtu wako.
Hakuna bro, hakuna.
Yeah.
Hata huo best yako akiingia politics bro.
Atakutoka tu.
Huh.
Si coach wetu alitufanyia ile kitu.
Coach wa nani? Coach Johnny kwanza yeye
Coach wa timu yenye tulikuwa tunachezea.
ni Johnny, si useme jina kwa ni nani? Amesaidia area na nini?
Si hata timu ilidedi.
Hata team Reisa aliangusha.
Yeah, hadi bridge tulijitengenezea.
Hata bridge, hata
Mi naomba tu tukue watu wa, I hope tumelearn. I hope tukue tu watu wajanja. 2027 ikuwe swift na one tap siku zombo.
Yes. Afadhali tujikauntie.
Term ni moja. We can't keep dying like this, man. Kasi mamende.
manze jo.
Anyways.
Chini mchezo.
Yeah.
Socials. Kamakia.
Anyway.
Kamera 7969.
At Kamakia on all social media platforms. Yeah.
Tameza ulimi, but
For us, don't follow us. Follow Zoza Podcast and follow Zoza Sportscast.
yes. Zoza Sportscast, Zoza Podcast, road to 30K subs.
Now, one time. One time.
Road to 30K subs.
Hiyo ni YT?
Subscribe. Yes.
Ah, congrats man.
Peace out.
Subscribe bana.
And we out.